Kwa hiyo ukishampokea ukamweka ama akaingia sehemu ya biashara, unapaswa uwe na kauli ambazo zitamvuta ama ambazo zitamvutia kwa kumwambia na kusikiliza nikuhudumie nini. Yule mtu ama yule mteja atajieleza kile ambacho anakihitaji. Ukishamaliza kumhudumia, hayo ndiyo maneno ya msingi ambayo tunategemea tuyaone kwenye huduma kwa wateja. Lakini biashara nyingi zinapoteza wateja kulingana na jinsi ambavyo watoa huduma wanakosea. Anakuja mteja, wewe uko busy na shughuli zako. Tukienda hata kwenye maduka mengine, unakuta hata kwenye vipodozi ama kwenye nguo nguo, wadada, hasa changamoto kubwa kwa wadada, pengine yuko busy anachati ama yuko busy anapiga selfie, anapiga picha, yuko busy anafanya chochote kwenye simu. Unafika pale unaweza ukasimama hata dakika 10 ama dakika 5, anachofanya ni kuangalia simu na kukuangalia wewe, anaangalia simu na kuangalia wewe, alafu baadaye anakuambia unasemaje. Unamweleza kile ambacho unakihitaji, kwa kuwa hayuko tayari kwenye kutoa huduma ambayo ni sahihi kwa mteja wake. Mnaweza mkapishana hata kwenye kauli, mnaweza mkapishana kwenye lugha. Anaweza akatumia lugha mbaya ambayo itakukwaza mteja, na mwisho wa siku mteja anaondoka. Lakini kama tutazingatia mambo ya msingi kwenye huduma kwa wateja kama lugha nzuri, hakika nawaambieni kwamba kwenye shughuli zetu za kibiashara ama kwenye shughuli zetu za kiujasiriamali tutafanikiwa kwa asilimia zote. Tuangalie kauli nzuri. Lakini pia unapokuwa unamhudumia mteja wako, huwa tunasema kwamba pawepo, tunasema na lugha ya kijicho, kwa maana ya kwamba unamhudumia mtu, basi wakati unamsikiliza jaribu kuangaliana naye. Barabara jamani, unapomhudumia mtu wasiliana naye mkiwa mnaangaliana macho kwa macho, kwa sababu unapomsikiliza mtu anaeleza shida yake ama anahitaji huduma kutoka kwako, lakini wewe unamuuliza huku unaangalia pembeni, ama unamsikiliza alafu humwangalii, yule mtu anaweza akachukulia kwamba huyu mtu wa huduma anadharau, ama huyu mtu wa huduma hanijali, ama huyu mtu wa huduma amenionaje. Kwa hiyo sasa tunapowasikiliza wateja wetu, tufanye mawasiliano tukiwa tunaangaliana macho kwa macho, kwamba mteja ataweza kugundua kwamba kumbe huyu mtu wa huduma ananijali, ananisikiliza, ataweza kueleza huduma yake vizuri, anaweza kueleza shida yake vizuri, na wewe kama mtu wa huduma utaweza kumhudumia kama ambavyo inatakiwa. Sawa jamani? La msingi sana kwenye huduma kwa wateja ni nini? Hakikisha unachokifanya kwa mteja wako, chochote unachokifanya kwa mteja wako, hakikisha kwamba mteja anajisikia vizuri. Ndiyo pointi ya msingi kwenye huduma kwa wateja. Hakikisha mteja wako anajisikia vizuri. Anapojisikia vizuri mteja wako, maana yake ni nini? Ataondoka na kesho atarudi. Anapojisikia vizuri mteja wako, atakuwa balozi kwa watu wengine. Amekuja mmoja leo akihudumiwa vizuri na kafurahia, kesho ataenda kufuata na wengine, atasema kwamba kwa fulani huduma inatolewa vizuri, twendeni. Walikuwa na mpango pengine wa kwenda kula sehemu nyingine, kulingana na huduma nzuri ambayo mnaitoa, watasema twendeni kwa Mama Rose Grace Garden. Ukifika pale utasikilizwa vizuri, ukifika pale utahudumiwa vizuri. Lakini kama mteja hatajisikia vizuri, kesho na kesho kutwa hataweza kurudi. Kesho na kesho kutwa, hata kama akiwa na marafiki wengi kiasi gani, akiwa na majamaa zake, akiwa na wageni wake, ataona pale nikienda nitaaibishwa, sitaenda pale, anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye huduma kwa wateja, unahakikisha mteja wako anajisikia vizuri, anafurahia na huduma yako. Umempokea vizuri, umemsikia vizuri, umemsikiliza vizuri, umemhudumia vizuri, na baadaye umemwaga vizuri, yule mtu atarudi tena. Umeona jamani? Lakini tunachokosea ni nini? Mara nyingi sisi watoa huduma tunabagua wateja. Anaweza akaja mtu hapa mwenye gari, mwingine akaja mtembea kwa miguu, wakamkimbilia yule mwenye gari zaidi, yule ambaye ni mtembea miguu akaachwa. Lakini ikumbukwe kwamba mteja ni mteja, Aje mtoto mdogo kwenye biashara yako, aje mtu mzima kwenye biashara yako, aje mzee, aje mama, aje baba, wote wana haki sawa ya kuhudumiwa kama wateja. Usiangalie mwonekano wa mtu. Mtu anaweza akaja na gari akanunua soda ya 1000, lakini mtu anaweza akaja hata kwa miguu akanunua hata kreti zima na akanywa na wenzake. Si kweli jamani? Kwa hiyo tunapohudumia wateja tusibague wateja. Hudumia wateja wote kwa usawa, waangalie kwa usawa na wasikilize kwa usawa. Kunywa maji. Tuliwahi kwenda mahali tukafika, tukaagiza soda, mhudumu akatuambia kumbe soda, akaondoka kwanza. Tukaanza kusema kumbe wanaotakiwa kufika mahali hapa na kusikilizwa kwa haraka na kwa umakini zaidi labda ni wanywa bia, Keivanti na nini, wangehudumiwa kwa haraka.